Asante ndugu Neville. Habari za asubuhi jamani.
Good morning, folks. It's good to be here today in the tabernacle, and I thought maybe if I got Brother Neville to speak this morning, I'd try it tonight.
Ni vema kuwa hapa leo maskanini. Nami niliwazia labda kama nilimfanya ndugu Neville kuzungumza asubuhi ya leo, ningejaribu usiku wa leo.
And then I was looking back then to the Sunday school lesson for this morning.
Halafu basi nilikuwa nikirejea nyuma basi kwenye somo moja la shule ya Jumapili kwa ajili ya asubuhi ya leo.
And what a the Lord willing, we'll try to have this Sunday school lesson.
Na nini, Bwana akipenda, tutajaribu kuwa na somo hili la shule ya Jumapili.
Now, it has been 2 weeks now about since I've gotten in, and been very nervous, as you understood, that on the field I got real, real worn out and could hardly go any farther.
Sasa imekuwa majuma mawili sasa yapata tangu nilipoingia. Nami nimekuwa na wasiwasi sana, kama mlivyofahamu, ya kwamba huko hudumani nilichoka sana sana, wala nisingeweza kuendelea zaidi. Ndipo basi ikanibidi kurudi kwa mapumziko kidogo tu.
And then I had to come in for just a little rest. And I've taken about 3 days down to Wolf Creek Dam, down in Kentucky where I was born.
Nami nilichukua kama siku 3 huko Wolf Creek Dam, huko chini Kentucky, mahali nilipozaliwa.
I thought, oh, I feel just wonderful now.
Nikawazia, lo, ninajisikia vizuri sana sasa, niko sawa.
I'm fine.
Basi nikarudi nyumbani, na jambo la kwanza kunikabili usoni lilikuwa ni namna fulani ya jambo la kiserikali pamoja na kodi ya mapato.
And I got back home, and the first thing met me in the face was some sort of a governmental affair with an income tax. I went all the way to the bottom again. So I realized it's going to take more than just a week or two to rest me up.
Nilishuka mpaka chini kabisa tena. Kwa hiyo nikatambua itachukua zaidi ya juma moja ama mawili kupumzika kabisa.
And my ministry fixing to make the change now, and I have no meeting scheduled, and that's the reason that I kind of come aside and thought, and now for the next few weeks I will just take a rest, complete rest, and wait on the Lord.
Nayo huduma yangu iko karibu kubadilika sasa, na sina mikutano iliyopangwa, na hiyo ndiyo sababu kwa namna fulani nilikuja tu kando na nikawaza, na sasa kwa majuma machache yajayo nitapumzika tu, mapumziko kamili na kumngojea Bwana. Na wengi wenu ninyi watu hapa ndani ambao ni watu wa zamani ambao mmekuwa nasi kwa muda mrefu sana, mnakumbuka ya kwamba kile Bwana ametuambia, yeye siku zote amefanya yale aliyosema angefanya.
And many of you people in here that's old-timers that's been with us so long, remembers that what the Lord has said to us. He has always performed that what He said He would do.
Kumbukeni wakati hapo mwanzoni kabisa kanisani hapa, ile asubuhi tuliyoweka lile jiwe la maskani, jinsi ambavyo yeye imeandikwa na iko kwenye jiwe kwenye ule ukurasa mtupu wa Biblia yangu.
Remember when in the very beginning of the church here, the morning we laid the tabernacle stone, how that He wrote laying in the stone on the flyleaf of my Bible. Well, that morning, that great vision, it's not your tabernacle.
Asubuhi hiyo lile ono kuu lilisema, hii siyo maskani yako.
I said, where is it, Lord?
Nilisema, iko wapi Bwana?
And he set me out under the sky.
Akaniweka nje chini ya anga, ndipo sauti ikaja.
A voice came. I looked and seen them three crosses like the trees and the fruit of them, so forth.
Nami nikaangalia nikaona misalaba mitatu, kitu kama hicho, miti na tunda lao kadhalika.
You know what the vision is. It's been wrote out for years.
Najua kile hilo ono lilicho, limeandikwa kwa miaka kadhaa. Wakati nikikichukua hivi majuzi kitabu cha zamani kule juu, nikisoma baadhi ya mambo ambayo Bwana alikuwa ameyasema yaliyotabiriwa tayari yametukia, juu ya upuuzi huu wa vijana na kuhusu jinsi ambavyo vita vingetokea, na mambo hayo yote yametimia.
Picking up the other day an old book up there, reading some of the things that the Lord had told, foretold, already come to pass, about this juvenile stuff and about how the war would come out and all those things.
Mambo mawili tu yamesalia katika moja ya unabii huo mkuu.
Just the two things left in one of those great prophecies, that is for cars to be on the road with remote control, looking like an egg, only you don't drive it.
Hayo ni kwamba magari yawe barabarani yenye kitenza mbali, yakionekana kama yai, ila tu huliendeshi, linajiendesha lenyewe.
It controls itself.
Kisha kutakuwako na mwanamke mashuhuri atakayeinuka, maana Marekani ni taifa la mwanamke.
And then there will be a great woman rise up, because America is a woman's nation.
Nalo litanini?
And a great woman will rise up and be president or something like that in the nation, and then there will come a total annihilation.
Mwanamke mashuhuri atainuka na kuwa rais ama kitu kama hicho katika taifa hili.
The entire nation will be wiped out.
Ndipo kutatokea maangamizi kamili, taifa lote litaangamizwa. Na kwamba ninabashiri sasa, hili si Bwana anayelisema hili, hilo lingine kuhusu mwanamke ndilo ni Bwana.
And that I predict. Now, this is not the Lord saying this. The other about the woman is the Lord. But I predicted in 1933 that the world would meet total annihilation before 77.
Lakini nilibashiri katika mwaka wa 1933 ya kwamba ulimwengu ungeyafikia maangamizi kamili kabla ya mwaka wa 77. Kwa hiyo sikujua wakati huo ya kwamba walikuwa na kitu ambacho kingeweza kuuangamiza kama walivyo nacho sasa, bali nililiona hili taifa katika maangamizi kamili.
So I didn't know then that they had something that could annihilate it like they got now, but I've seen the nation in total annihilation, stumps and trees and things like that left.
Visiki tu vya miti na vitu kama hivyo vimesalia. Kwa hiyo yanakuja.
So it's on its road.
Na kama mambo haya mengine yote yametimia kama vile tu yeye alivyosema, hilo pia litakuwa.
And if all these other things have come to pass just as he said, that will be also. And just as he said in the scripture here, what he says, if Christ came the first time, he'll come the second.
Ni kama tu vile yeye alivyosema katika maandiko hapa, yale yeye asemayo, iwapo Kristo alikuja mara ya kwanza, yeye atakuja mara ya pili, na mambo yote aliyosema yatatimia.
All the things that he says will come to pass.
Basi tukiliona hili barabara na tukijua ya kwamba sisi ni namba yetu iko karibu kabisa kuitwa kama taifa, tukijua ya kwamba kanisa liko karibu na kunyakuliwa kwake, inausisimua moyo wa mhudumu ama mshirika yeyote kujua ya kwamba tuko katika siku hii na wakati tunamoishi.
And duly seeing that, and knowing that our number is just about to be called as a nation, knowing that the church is about to take its rapture, it moves the heart of a minister or any of the laity to know that we're in this day and time that we're living. It's the greatest time that any person ever lived on the earth is right now.
Ndio wakati ulio mkuu zaidi ambao mtu yeyote aliwahi kuishi duniani ni sasa hivi.
That is for the church.
Hiyo ni kusema kwa ajili ya kanisa.
So I certainly desire your prayers.
Kwa hiyo hakika ninayatamani maombi yenu. Ndipo basi nikaona humu maskanini na nikaona kwamba watakuwa na marudio fulani ya uchaguzi na kila kitu kanisani kwa baadhi ya halmashauri na kadhalika.
And then I see in the tabernacle, and I seen that they was going to have some re-elections and everything in the church for some of the board and so forth.
Nalo kanisa lilihitaji mkutano mdogo, kuchochewa kidogo.
And the church needed a little meeting, a little stirring.
And you've always been kind to me and blessed me.
Nanyi siku zote mmekuwa wema kwangu na kunibariki.
And
Na mimi kuwa mahali hapa inaonekana ilikuwa ni baraka kwenu, nami nina hakika kuwa pamoja nanyi kumekuwa ni baraka kwangu.
me being here it seems has been a blessing to you, and I'm sure to be with you has been a blessing to me. And you've always accepted what I said to be the truth as I see it through God, and I appreciate that.
Nanyi siku zote mmekubali yale niliyosema kwamba ni kweli, jinsi nilivyoliona kwa njia ya Mungu, nami nathamini hilo. Kwa hiyo basi nilianza kuja, kisha ilikuwa nitafute kujua na kulinyosha kanisa letu katika halmashauri zake, halafu kwa ajili ya uchaguzi na kadhalika.
So then I started in, and then I was to find out and get our church straightened up in its boards, and then for the elections and so forth. And then I thought after that, I went out and got a little rest before I go back on the field again.
Ndipo basi niliwazia baada ya hilo, nilitoka nikapumzika kidogo kabla sijarudi hudumani tena.
Keep it among yourselves.
Liwekeni miongoni mwenu.
Now, it's not for outsiders.
Sasa si kwa ajili ya watu wa nje, ni kwa ajili ya maskani hii.
It's for this tabernacle. We want a meeting with this tabernacle so that everything and every mistake, all things that's been carrying on, and maybe little feelings from one to another,
Tunataka mkutano na maskani hii kusudi kila kitu na kila kosa, mambo yote ambayo yamekuwa yakiendelea na labda hisia ndogo ndogo mmoja kwa mwingine, hao nitamchukua kila mmoja wao na kuwaleta uso kwa uso kabisa.
those I'm going to get every one of them, bring them right face to face. So if you don't want to face it, you better leave the country, because you're coming face to face with every bit of it, like we used to do here at the tabernacle.
Kwa hiyo kama hutaki kukabiliana na hilo, afadhali uondoke nchini, maana utakabiliana uso kwa uso na kila mmoja ya hayo, kama tulivyozoea kufanya hapa maskanini. Na yote yatanyoshwa kwa sababu sisi ni ndugu na dada ambao tumemega ushirika, ule mwili wa Kristo kwenye meza ya baraka.
And all will be smoothed out because we are brothers and sisters who broke communion, the body of Christ, across the table of blessings. And there's nothing but the devil would make anything that would be wrong and would cause feelings or tear up or anything like that.
Wala si kitu ila ni Ibilisi ambaye angefanya chochote ambacho ni kibaya na angesababisha hisia ama kurarua ama chochote kama hicho.
And I'm taking our brother Neville, and we're going from place to place and bring people to people together till the old tabernacle is back established again on its feet to go along for the kingdom of God.
Nami ninamchukua ndugu yetu Neville, nasi tutaenda mahali hadi mahali na kuwaleta watu kwa watu pamoja mpaka ile maskani ya kale irudi imeimarishwa tena, imesimama, ipate kuendelea kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
Now, this is the reason I said this is because with our own little group here this morning.
Sasa hii ni sababu ya kusema jambo hili, ni kwa sababu liko na kundi letu dogo hapa asubuhi ya leo. Na sasa naenda kupumzika kidogo, halafu nirudi upesi niwezavyo.
And now I'm going to get some rest and get back just as quick as I can. Then I expect to leave to the field again.
Kisha ninatarajia kuondoka kwenda hudumani tena.
And this time, the Lord willing, I want to take what little we have accumulated in funds and so forth for myself out in this foreign mission program, and get me a new tent and some new equipment and start on the field, not from church to church, but to going in our own meetings.
Ndipo wakati huu, Bwana akipenda, ninataka kuchukua kile kidogo ambacho tumekusanya kwa njia ya fedha na kadhalika yangu mwenyewe huko nje kwenye mpango huu wa umishonari wa nchi za kigeni, nami nijinunulie hema jipya na vifaa vipya, niingie hudumani, sio kanisa hadi kanisa, bali kwenda kwenye mikutano yetu wenyewe.
Now, not no disregarding to brethren who has invited me, which is wonderful, but most all of it, you find out these conventions, they say you're going to be there, and then all your friends come in, and then there's a whole lot of big drubbing for money.
Sasa sio kuwadharau ndugu ambao wamenialika, ambalo ni zuri sana, lakini zaidi sana unakuta mikutano hii mikubwa, wao husema utakuwa kule, ndipo basi marafiki wako wote wanakuja, na halafu kuna kupiga debe kwingi kwa ajili ya pesa.
Just drains those people down.
Linawafilisi hao watu sana. Ndiyo kwanza nianze kuliona jambo hilo, mnaona.
I just begin to find that out, you see. So that's not right.
Kwa hiyo hilo si sahihi.
We want to have a place where we can bring them.
Tunataka kuwa na mahali ambapo tunaweza kuwaleta.
You don't have to bring no money. Just come along yourself and serve the Lord, see.
Si lazima ulete pesa zako, njoo tu wewe mwenyewe na kumtumikia Bwana, unaona. Na kwa hiyo sasa, nayo huduma yangu imebadilika sasa hivi.
And so now, and my ministry is taking a change right now. You remember when I used to take a hold of a person's hand and just stand there, and the Lord would tell me what was their trouble.
Mnakumbuka wakati nilipokuwa nikishika mkono wa mtu na kusimama tu hapo, naye Bwana angeniambia mimi shida ilikuwa ni gani.
Said then it would come to pass, you know the secret of the heart of the people.
Kasema, basi itakuwa utajua siri ya moyo wa watu. Kila mmoja wenu anajua hilo limetukia kikamilifu kabisa jinsi alivyosema.
Every one of you know that happened just perfectly the way it said. Now, this is the next step, which has been prophesied and foretold, which is going to be far beyond any of it, see.
Sasa hii ndiyo hatua inayofuata ambayo imetabiriwa na kubashiriwa, ambayo itakuwa iko juu sana kuliko nyingine yoyote, mnaona.
And it's right now in the change, and that's the reason Satan's fighting me with the income tax, trying to tell me the government I owe income tax on every penny I've taken up as a minister since 27 years ago I entered the ministry.
Nayo sasa hivi inabadilika. Na hiyo ndiyo sababu shetani ananishambulia kwa kodi ya mapato, akijaribu kuniambia serikali ya kwamba ninadaiwa kodi ya mapato kwenye kila senti niliyopata kama mhudumu tangu miaka 27 iliyopita nilipoingia hudumani.
It's not so, because it passed through the church here.
Sivyo, maana zilipitia kwenye kanisa hapa. Mimi ni mdhamini wa kanisa hili.
I am the trustee of this church.
Hiyo ni kweli kabisa.
That's exactly right.
Liko kwenye kumbukumbu hapa.
It's on the record here.
Kwa hiyo basi, kama mimi ni mdhamini mweka hazina wa kanisa hili, basi hakuna kitu ulimwenguni, serikali haina uhusiano wowote nalo.
So then, if I am the trustee treasurer of this church, then there's nothing the world government don't have nothing to do with it. They're not questioning the church. They're questioning me being the treasurer of the church.
Hawalihoji kanisa, wananihoji mimi nikiwa ni mweka hazina wa kanisa.
And the trustees have signed a paper that's in the bank yonder that all my funds, instead of having a foundation of my own, I passed it through my church here because it's automatically a foundation anyway.
Nao wadhamini wametia sahihi karatasi iliyo kwenye benki huko ya kwamba fedha zangu zote, badala ya kuwa na wakfu wangu mwenyewe, nilizipitisha kwenye kanisa langu hapa, maana bila shaka ni wakfu kwa vyovyote vile. Na kufanya hivyo hunisaidia kutolitoroka kanisa na kuliacha na kuendelea huko nje na pasipo kuwepo kitu chochote hapa.
And to do that helps me to keep from running away from the church and leaving it and going on out and being nothing here after I promised the people that I would return to the church time after time and help them.
Baada ya mimi kuwaahidi watu kwamba ningerudi kanisani wakati baada ya wakati na kuwasaidia.
That's the reason I kept it like that, because I made a promise to you people.
Hiyo ndiyo sababu nililiweka jinsi hii, kwa sababu niliwaahidi ninyi watu. Hiyo ndiyo sababu ninakaa nalo namna hiyo badala ya kuwa na mtu binafsi.
That's why I stay with it that way, instead of having an individual. Then if you do that, it throws it to an organization, and I'm firmly against organization.
Ndipo kama ukifanya hivyo inalitupilia kwenye dhehebu, nami ninalipinga dhehebu kwa dhati.
So I keep it just the way it is in the hands of God so that we can move on to the kingdom of God.
Kwa hiyo nitalidumisha jinsi tu lilivyo mikononi mwa Mungu ili tuweze kusonga mbele kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
Now, this morning, we want to study this blessed old word and
Sasa asubuhi ya leo tunataka kulisoma neno hili la kale lililobarikiwa na kuamini. Sasa nataka kusema pia, ninamwona ndugu Egan na wengi, baadhi ya wadhamini wameketi hapa baada ya kufanya mkutano wetu wa wadhamini hivi majuzi usiku.
believe. Now, I want to say too, I see Brother Egan and many of some of the trustees sitting here after we had our trustee meeting the other night.
Ni kweli nilitangaza hadharani mbele ya kanisa ya kwamba kila mmoja wenu nyote si wadhamini walioteuliwa tena, nyinyi ni wadhamini waliochaguliwa, nalo jina lenu liko kwenye vitabu.
It is true, I publicly before the church that each one of you are no longer appointed trustees, you are elected trustees, and your name is on the books.
Vema.
All right. And now they're going to have some more election of deacons and so forth, and Brother Neville will be calling those immediately after the service.
Na sasa watafanya uchaguzi mwingine wa mashemasi na kadhalika. Naye ndugu Neville ni atawaita hao mara baada ya ibada hii.
All right, and for the treasurer and so forth, as we set the church up, get all the backgrounds ready, then we can have a revival as it comes on.
Vema, na kwa ajili ya mweka hazina na kadhalika, tunapoliweka sawa kanisa, kuifanya misingi yote tayari, ndipo tunaweza kuwa na uamsho unapokuja.
Now, just before we turn back to the pages here for our Sunday school lesson, to this great word of the living God, let us just bow our heads a few moments as we speak to the author of this book.
Sasa kabla tu hatujazirudia kurasa hizi hapa kwa ajili ya somo letu la shule ya Jumapili kwenye neno hili kuu la Mungu aliye hai, hebu na tuviinamishe tu vichwa vyetu dakika chache tunaponena na mwandishi wa kitabu hiki.
And now lay aside every thought, everything that's contrary to keep you from having a blessing.
Na sasa tuweke kando kila wazo, kila kitu kilicho kinyume kuwafanya msiwe na baraka.
Let's pray.
Na tuombe.
Most holy and righteous God, into thy blessed august presence we come now, offering to thee our lives and our souls and our bodies and our services and our talents.
Mungu aliye mtakatifu sana na wa haki, katika uwepo wako adhimu tunakuja sasa tukikutolea wewe maisha yetu na nafsi zetu na miili yetu na ibada zetu na vipaji vyetu na yote tuliyo nayo tunayakabidhi kwako.
All that we have, we present them to thee. And as you look upon us, Lord, if there is any sin naked and unconfessed, we would ask thee, O Lord God, that you would apply the blood of thy Son Jesus to such a place.
Basi unapotuangalia sisi Bwana, kukiwekwa na dhambi yoyote dhahiri na isiyoungamwa, tungekuomba wewe, ee Bwana Mungu, ya kwamba wewe utaitumia damu ya mwana wako Yesu mahali kama hapo, kwa kuwa tukitambua ya kwamba sisi peke yetu hatujitoshelezi na hapo haiwezekani sisi kujikimu wenyewe,
For realizing that we in ourselves are insufficient, and there it is impossible for us to ever be self-sustaining, but we rely completely upon His precious blood and His grace to apply to our account, that we unworthy sinners might come boldly someday into thy presence,
bali tunategemea kabisa damu yake ya thamani na neema yake kutumiwa mahali petu, kusudi sisi wenye dhambi tusiostahili tuweze kuja kwa ujasiri siku moja mbele zako, tukileta mbele zetu damu hii ya Bwana Yesu,
bringing before us this blood of the Lord Jesus, which thou in the times past hast recognized to be the blood of thy only begotten Son, and has made the promise that through him, if we confess our sins, we shall be justified by his grace.
ambayo wewe katika nyakati zilizopita umeitambua kuwa ni damu ya mwana wako wa pekee, na umefanya ahadi kwamba kupitia yeye, kama tukizikiri dhambi zetu, tutahesabiwa haki kwa neema yake.
And now we would ask, Lord, that you would forgive us of any mistake, any sin of trespass or omission, transgression, that of any evil thought as pierced our soul by the fiery darts of the devil, that you would drive away this evil enemy of thine and of thy people.
Na sasa tungeomba Bwana ya kwamba wewe utatusamehe kosa lolote, dhambi yoyote ya makosa ama ya kuachilia makosa, kwamba kama wazo lolote ovu limeichoma nafsi yetu kwa mishale yenye moto ya Ibilisi, kwamba wewe utaondolea mbali huyu adui wako muovu na wa watu wako.
And we would ask that you would send the Holy Spirit to take hold of the word at this time, as we yield ourselves as instruments, that you would speak to us and hear through us thy word, and may we in return receive it as from thee, and leave this place today feeling that we have been readjusted to the cause of Christ, that we might be better fit for the service of tonight and tomorrow, because of the visitation of the Holy Spirit.
Nasi tungeomba ya kwamba wewe utamtuma Roho Mtakatifu alishike neno kwenye wakati huu tunapojitolea kama vyombo, kwamba unene kupitia sisi na kusikia kupitia sisi neno lako. Na ujalie sisi nasi tulipokee kama kutoka kwako, na kuondoka mahali hapa leo hii tukijisikia ya kwamba tumewekwa sawa tena kwa huduma ya Kristo, tupate kustahili vema zaidi kwa ajili ya ibada ya usiku wa leo na kesho, kwa sababu ya kuzuriwa na Roho Mtakatifu.
Bless our brethren everywhere, the churches across the world, who's holding forth the word of life in this evil day.
Wabariki ndugu zetu kila mahali, makanisa kote ulimwenguni ambayo yanalishikilia neno la uzima katika siku hii ovu.
We feel that there is not much time left to work, for the night is swiftly coming.
Tunajisikia kwamba hakuna wakati mwingi uliosalia wa kufanya kazi, kwa kuwa usiku unaingia upesi.
The war clouds are floating again.
Mawingu ya vita yanaelea tena.
Evil is at hand. And we pray that you'll let us work as never before.
Uovu umekaribia, nasi tunaomba ya kwamba wewe utaturuhusu tufanye kazi kuliko hapo awali.
Rest our tired bodies, Lord. Send us back into the battle.
Pumzisha miili yetu iliyochoka Bwana, na ututume turudi vitani, kwa kuwa tunaomba katika jina la Bwana Yesu na kwa ajili yake tunaomba.
For we ask it in the name of the Lord Jesus, and for his sake we pray. Amen.
Amina.
As we open this morning the Bible to the The 11th chapter of the book of Hebrews.
Tunapofungua asubuhi ya leo Biblia kwenye mlango wa 11 wa kitabu cha Waebrania. Jumatano usiku tulikuwa tukizungumza juu ya mlango wa 7 wa kitabu cha Waebrania juu ya Melkizedeki akiwa bila baba na bila mama, bila mwanzo wa siku zake wala mwisho wa maisha.
And I thought maybe this morning it would be
Nami nikawazia labda asubuhi ya leo ingefaa kufungua tena kitabu hiki cha ajabu, kwa kuwa tunayo misingi ya yale tunayotaka kusema katika masomo ya hapo awali.
And skipping over the 10th chapter and the 9th chapter, which is the sacrificial laws, we would come into
Basi tukiruka mlango wa 10 na mlango wa 9 ambao ni sheria za kutoa dhabihu, tungefikia mahali pa imani. Basi hapa katika kitabu cha Waibrania mlango wa 11 na kuanzia kifungu cha 23 tunasoma hivi:
By faith, Moses, when he was born, was
Kwa imani Musa alipozaliwa akafichwa miezi 3 na wazazi wake, kwa sababu waliona ni mtoto mzuri, wala hawakuiogopa amri ya mfalme.
By faith, Moses, when he came to years, refused to be called the son of Pharaoh's daughter.
Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo.
Esteeming the reproach of Christ greater riches than the treasures of Egypt.
Akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, na kwa kuwa aliyatarajia hayo malipo. Kwa imani akatoka Misri, asiogope ghadhabu ya mfalme, maana alistahimili kama amwonaye yeye asiyeweza kuonekana.
I want to take the subject this morning, choosing by faith.
Ninataka kuchukua somo asubuhi ya leo, kuchagua kwa imani. Nami nataka kuchukua kwa ajili ya somo hayo maneno matatu ya kwanza ya mlango wa 23, kwa imani Musa.
And choosing by faith, most everything that we do, we have to choose
Basi kuchagua kwa imani, karibu kila kitu tunachofanya inatubidi kuchagua kwa imani. Na yote tunayoona ya kwamba Musa alifanya yanayostahili kurudiwa yalikuwa ni kwa imani, sio kwa kutazama, bali kwa imani.
And the reason that I have selected this this morning for the church in this state has been
Na sababu ya mimi kulichagua hili asubuhi ya leo kwa kanisa katika hali hii imekuwa kwamba katika nini zetu, hata shule zetu na kote kote, tumekuwa na mafundisho mengi sana ya kisayansi. Kwa sababu ya jambo hili tumewaondoa watu kwenye imani.
Now, faith is not proved by science. Faith is what science doesn't see. And if we ever lose
Sasa imani haithibitishwi na sayansi. Imani ni kile sayansi haioni. Nasi kama kamwe tukiipoteza imani hii kuu, basi tuko gizani kabisa. Hiyo haidhuru tumeelimishwa vizuri jinsi gani, jinsi tungeweza kulielezea neno la Mungu, kuisahilisha njia yetu ya kuamini.
There is no way to ever please God only by faith. The scripture
Kamwe hakuna njia ya kumfurahisha Mungu ila kwa imani. Maandiko yanaliweka waziwazi hivyo, na ni kwa imani. Basi pasipo imani, maandiko yanasema haiwezekani kumpendeza Mungu.
So if faith disagrees with science and science disagrees with faith,
Kwa hiyo kama imani isipokubaliana na sayansi, nayo sayansi isikubaliane na imani, hiyo inazifanya kupingana zenyewe. Basi inatubidi kufanya chaguo kama Musa alivyofanya. Kwa imani tunaamini.
Now, if we lose faith, then we will never get a prayer answered by
Sasa kama tukipoteza imani, basi maombi yetu kamwe hayatajibiwa na Mungu, kwa kuwa yeye amjiaye Mungu hana budi kwanza kuamini kwamba yeye yupo na huwapa thawabu hao wamtafutao kwa bidii. Kwa hiyo kama tukipoteza imani, maombi yetu yanabatilika, hatufiki popote.
So it's all that we can think of this morning is to hold on to faith. Then if we lose faith,
Kwa hiyo ndiyo tu tunayoweza kuwazia asubuhi ya leo ni kuishikilia imani. Ndipo kama tukiipoteza imani, matumaini yetu yote yamepotea. Na kama tukiipoteza imani, uhalisi wetu wote wa kiroho umepotea, kwa kuwa huwezi kuwa na imani katika mambo uyaonayo, kwa kuwa mambo uyaonayo yote ni ya kuharibika.
If we look at some great person, a great minister, or a great congregation, they will all
Kama tukimwangalia mtu fulani mashuhuri, mhudumu mashuhuri ama kusanyiko kubwa, wote wataangamia siku moja. Na kama tukiliangalia taifa kuu ama silaha kuu, zote zitaangamia siku moja. Ndipo basi hatuna budi kuishi kwa imani juu ya mambo hayo ambayo sayansi haitangazi. Ni kwa imani tunaamini.
Now we lose our glory.
Sasa tunapoteza utukufu wetu kama tukipoteza imani. Sasa tukiondokea imani, basi tunalipeleka kanisa kwenye milki ya kiakili.
And many times it's been thought amongst people that because a congregation was large and they had great
Na mara nyingi imewaziwa miongoni mwa watu ya kwamba kwa sababu kusanyiko lilikuwa kubwa, nao walikuwa na makanisa makubwa, minara mirefu na watu mashuhuri waliovalia vizuri na kunadhifika na fedha nyingi, hata wangeweza kumudu vitu kama hivyo. Sisi mara nyingi tulidhani hilo lilikuwa linaleta uvuvio, kwamba kanisa fulani hili hapana budi limevuviwa.
Or we've often referred to different ministers who get out on the field and have
Ama mara nyingi tumerejea kwa wahudumu mbalimbali ambao hutoka wakaenda hudumani na kuwa na umati mkubwa, nasi tunafikiri wakati mwingine ya kwamba hizo ni ishara za uvuvio, lakini kwa jumla hiyo si kweli. Huo ni uvuvio wa kibinadamu.
But the real inspiration comes by doing the will of God.
Lakini uvuvio halisi huja kwa kuyatenda mapenzi ya Mungu. Mnaona, iwe ni mmoja ama watu wachache tu, kama ni kanisa kubwa ama kanisa dogo, haijalishi.
Whether he is a great eloquent speaker or just a man that hardly knows his ABCs.
Kama ni mnenaji mkuu mwenye ufasaha wa lugha ama mtu ambaye karibu hazijui abache zake, haijalishi. Inategemea ujumbe anaoleta, kama umevuviwa na neno la Mungu ama umevuviwa na dhana za kiakili za uvuvio wa kibinadamu. Baadhi ya watu wanaweza kuvuviwa kwa sababu ya mnenaji mwenye ufasaha wa lugha. Hilo halilifanyi sahihi. Wakati mwingine wanavuviwa kwa sababu mtu huyo amefunzwa vizuri sana hata angeweza kuielezea hoja yake. Hiyo haimaanishi kwamba ni ya Mungu. Mnaona?
It's only through God's
Ni kupitia kwa neno la Mungu lililobarikiwa lisilo na mwisho la milele pekee tunaweza kupokea uvuvio, na huo unatolewa na Roho Mtakatifu. Kwa imani tunaupokea.
Now we would think of Moses and this great time of his
Sasa tungeweza kuwazia juu ya Musa na wakati huu mkuu wa maisha yake, nasi tusome juu ya kuzaliwa kwake na jinsi ambavyo Mungu alikuwa amemshughulikia. Lakini ilifika wakati katika maisha ya Musa ambapo ilibidi kuwekwa na wakati wa kuchagua.
If we read right, we find out that he was the son
Kama tukisoma vizuri, tunaona ya kwamba yeye alikuwa ni mwana wa binti ya Farao, naye alikuwa mrithi wa kiti cha enzi, naye angaliweza kuwa Farao anayefuata katika Misri.
So he would notice as he looked around after he had become of age and of accountability, and there would be those slaves working.
Kwa hiyo yeye angaliona wakati akitazama kote, akiisha kuwa mtu mzima na wa kuwajibika, nako kungekuwako na hao watumwa kwenye mashimo ya maji yaliyotwama. Naye Musa wakati alipoangalia kupitia dirisha la ikulu juu ya watumwa wale wale ambao Farao aliwaangalia, bali ilikuwa ni tofauti jinsi gani katika kule kuangalia.
I want to base that thought This morning for a few minutes. And may the God of heaven drive home to every heart here.
Ninataka kuliwekea msingi wazo hilo asubuhi ya leo kwa dakika chache, na Mungu wa mbinguni alishindilie kwenye kila moyo hapa.
It's how you look at anything what makes the difference.
Ni jinsi unavyoangalia kitu chochote ndiyo inayoleta tofauti.
The great evangelist John Sproul, which was a convert of Brother Bosworth's ministry, who many of you remember years ago of the old glory barn.
Yule mwinjilisti mashuhuri John Sproul, ambaye alikuwa ni mwongofu wa huduma ya ndugu Bosworth, ambaye wengi wenu mnamkumbuka miaka kadhaa iliyopita wa lile banda la kale la utukufu.
He said one day he was taking a trip before the deceasing of his beloved companion and wife.
Yeye alisema siku moja alikuwa akifanya ziara kabla ya kuaga dunia kwa mwenzake mpendwa tena mke.
They were in La Salle-Lorraine, France.
Walikuwa huko La Salle Lorraine, Ufaransa, nami nilikuwa na majaliwa ya kupatembelea mahali papo hapo.
And I had the privilege of visiting the same place. And the guide was taking them out through the gardens and showing them the different things, and they come upon a certain statue of the Lord Jesus, the crucifixion.
Naye yule kiongozi alikuwa akiwatembeza bustanini na kuwaonyesha mambo mbalimbali. Ndipo wakaifikia sanamu fulani ya Bwana Yesu kule kusulubiwa.
And Mr. Sproul was standing off looking at it, he and his wife, and in their hearts were criticizing what the artist must have had in mind, or the sculpture rather.
Basi Bwana Sproul alikuwa amesimama kwa mbali akiiangalia, yeye pamoja na mkewe. Ndipo mioyoni mwao walikuwa wakikosoa kile huyo mwanasanaa hapana shaka alikuwa nacho niani, ama huyo mchongaji hasa, wakati alipochonga kutoka kwa jiwe kitu kinachoonekana cha kuchukiza sana, kuwakilisha mateso na upendo na huruma za Bwana Yesu, na jinsi yote ilivyoonekana kuchongachongwa ovyo ovyo.
When he hewed out of a stone such a horrible-looking thing to represent the suffering and the love and the pity of the Lord Jesus. And how it was all crudely and chopped up looking. And the guide came to Mr. Sproul and he said, "Sir, I suppose that you are criticizing this statue of the Lord Jesus."
Ndipo kiongozi akamjia Bwana Sproul akasema, "Bwana, nadhani unaikosoa sanamu hii ya Bwana Yesu."
And he said, "I am."
Naye akasema, "Ninaikosoa."
And he said, "I'm not a bit surprised because most people that look at it first, they do criticize it."
Akasema, sijashangazwa hata kidogo, kwa sababu watu wengi wanaoiangalia hiyo kwanza huwa wanaikosoa.
And Mr. Sproul said, "Well, I can't see any pity or any inspiration from looking at such a thing, so I'm wondering why the sculpture ever made it like this."
Ndipo Bwana Sproul akasema, mbona siwezi kuona huzuni yoyote wala uvuvio wowote kwa kukiangalia kitu kama hicho. Kwa hiyo ninashangaa ni kwa nini huyo mchongaji kamwe alikitengeneza namna hii.
And the sculptor said, "Mr. Sproul, the statue's all right. And the sculptor had the right thing in his mind.
Naye huyo mchongaji kasema, Bwana Sproul, sanamu hii iko sawa kabisa.
But where the trouble is, is with you.
Naye mchongaji alikuwa na jambo sahihi niani mwake, ila palipo na shida unayo wewe, ni jinsi unavyoiangalia.
It's the way you're looking at it." And he took he and his wife by the hand and led them down to an altar at the foot of this said cross.
Ndipo akamshika mkono yeye pamoja na mkewe, akawashusha penye madhabahu chini ya msalaba huu unaotajwa. Naye akasema, sasa Bwana Sproul, tazama juu sasa.
And he said, "Now, Mr. Sproul, look up now." And when he looked up, he said his heart like to have failed him. What a difference it was to stand off there and look at it that way and to get down and look at it the way that it was made to look at.
Ndipo alipotazama juu, alisema moyo wake nusura uzimie. Ni tofauti jinsi gani iliyokuwapo kusimama huko kando na kuiangalia namna hiyo na kushuka na kuiangalia jinsi ilivyokuwa imetengenezwa kuangaliwa.
And that's the way that God is.
Na hivyo ndivyo Mungu alivyo.
That's the way that faith is.
Hivyo ndivyo imani ilivyo, ni jinsi unavyoiangalia.
It's the way you look at it. If you look at it as some sort of a historical Bible of something that was in the days gone by, you will never be able to get the real value of the Bible.
Ukiiangalia kama namna fulani ya Biblia ya kihistoria ya kitu fulani kilichokuwa kwenye siku zilizopita, kamwe hutaweza kupata thamani halisi ya Biblia.
You are supposed to get on your knees and obey the commandments of this Bible and look at it through the eyes of the Holy Spirit.
Unapaswa kupiga magoti na kuzitii amri za Biblia hii na kuiangalia kupitia macho ya Roho Mtakatifu.
I would ask this audience this morning, what good does a historical God do us today if he isn't the same God?
Ningeliuliza kusanyiko hili asubuhi ya leo, Mungu wa kihistoria anatufaa nini leo kama yeye si Mungu yule yule?
What good does a God that would take Moses and do the miracles with him that he did?
Anafaa nini Mungu ambaye angemchukua Musa na kufanya miujiza aliyofanya naye?
What good would it do us to read of such a God if he isn't the same one today?
Ingetufaa nini kusoma habari za Mungu kama huyo ikiwa yeye si yule yule leo?
What good is a God that could deliver from the fiery furnace the Hebrew children if he isn't the same God today?
Anafaa nini Mungu ambaye angewakomboa kutoka kwenye tanuru la moto wale wana wa Kiebrania ikiwa yeye si Mungu yule yule leo hii?
What good is a God that would judge between right and wrong in a day gone by and punish the wrong and bless the right if he isn't the same God today?
Anafaa nini Mungu ambaye angehukumu kati ya mema na mabaya katika siku zilizopita na kuadhibu wenye makosa na kubariki wenye haki kama yeye si Mungu yeye yule leo hii?
What do we go to church for?
Tunaenda kanisani kwa sababu gani?
Why do we abstain from things of the world if he isn't the same God of the same judgment and the same opinion that he always was?
Kwa nini tunayaacha mambo ya ulimwengu kama yeye si Mungu yule yule wa hukumu ile ile na maoni yale yale aliyokuwa nayo siku zote?
What good would it be for a God Who could touch a woman's hand with a raging fever
Ingekuwa na faida gani kwa Mungu ambaye angeweza kuugusa mkono wa mwanamke mwenye homa kali, nayo hiyo homa iishe, iwapo yeye si Mungu yule yule leo hii?
and the fever stop? He isn't the same God today. What good would it be to serve a God who could call his friend from a grave after being dead 4 days if he isn't the same God today?
Ingekuwa na faida gani kumtumikia Mungu ambaye angemwita rafiki yake kutoka kaburini baada ya kufa siku 4, endapo si Mungu yeye yule leo hii?
By faith we believe that some glorious day he shall call us from the earth, though we be a spoonful of ashes again.
Kwa imani tunaamini ya kwamba siku fulani yenye utukufu yeye atatuita kutoka duniani, japo tuwe ni kijiko cha mavumbi tena.
How do we prove it? We do not prove it.
Tunathibitishaje hilo?
We believe it.
Hatulithibitishi, tunaliamini.
We're not asked to prove anything.
Hatujaombwa kuthibitisha chochote, tumeombwa kuliamini.
We're asked to believe it. By faith, Moses did such and such. And as Moses, as a young man, looked through the palace window at the slaves, he saw the same bunch of grimy, dirty, muck-ridden slaves that Pharaoh saw.
Kwa imani Musa alifanya hili na lile, na kama vile Musa akiwa kijana mwanamume alivyowaangalia hao watumwa kupitia kwenye dirisha la ikulu, akaona kundi lile lile la watumwa wenye taka, wachafu, waliojaa matope ambao Farao aliwaona.
And when Pharaoh looked upon them and the Egyptians, they wasn't nothing but a bunch of slaves. That's all they were good for, just to be human mud daubers, to make muddy bricks for the benefit of the cities that Pharaoh was building.
Naye Farao alipowaangalia na Wamisri hawakuwa kitu ila kundi la watumwa. Hilo ndilo tu walilojua, kuwa tu wanadamu wakanyaga matope, kutengeneza matofali ya matope kwa ajili ya miji ambayo Farao alikuwa akiijenga.
That's the way the Egyptians and Pharaoh looked at the slaves.
Hivyo ndivyo Wamisri na Farao walivyowaangalia hao watumwa.
But Moses, when he looked at them, it was a different look Moses had. When he seen passing by the window the great ditches in their face,
Lakini Musa wakati alipowaangalia, ulikuwa ni mtazamo tofauti aliokuwa nao Musa.
the tears that run down their cheeks, and their bent bodies.
Wakati alipoona huku wakipita karibu na dirisha, makunyanzi makubwa usoni mwao, machozi yaliyotiririka mashavuni mwao na miili yao iliyoinama, ye aliwaangalia kama watu wa Mungu.
He looked upon them as the people of God. He didn't look upon them as slaves. He looked upon them as the chosen people of God.
Hakuwaangalia kama watumwa. Ye aliwaangalia kama watu wa Mungu waliochaguliwa.
Oh, as I go about from country to country and from nation to nation, preaching, since I left the doors of this little tabernacle that's an interdenominational institution, with no law but love, no book but the Bible, no creed but Christ, I've tried to look upon God's children, but upon the rejected as being God's chosen and elected people.
Na lo, ninapoenda kote nchi hadi nchi na taifa hadi taifa nikihubiri, tangu nilipoiacha milango ya maskani hii ambayo ni shirika lisilobagua madhehebu, lisilo na sheria ila upendo, halina kitabu ila Biblia na halina kanuni ya imani ila Kristo, nimejaribu kuwaangalia watoto wa Mungu na juu ya waliokataliwa kuwa ni watu wa Mungu waliochaguliwa na kuteuliwa.
I don't ask them if they belong to the Branham Tabernacle. I don't ask them if they're Methodist or if they're Presbyterian or if they are Pentecostal
Siwaulizi kama wao ni washiriki wa maskani ya Branham. Siwaulizi kama wao ni Methodisti ama kama wao ni Wapresbiteri ama kama wao ni Wapentekoste ama Wanazarayo ama Pilgrim Holiness.
or Nazarene or Pilgrim Holiness. I just want to look upon them as the people of God and seeing their doings and their actions that they are the servants of the Lord God.
Ninataka kuwaangalia tu kama watu wa Mungu.
And my heart desires fellowship with them.
Nami nikiyaona matendo yao na kazi yao kwamba ni watumishi wa Bwana Mungu, nao moyo wangu una shauku ya kushiriki pamoja nao.
No matter what brand they got. I just long for their fellowship.
Haidhuru wanachapa gani, ninatamani tu ushirika wao.
I love them because I know they are people of God.
Ninawapenda kwa sababu ninajua wao ni watu wa Mungu.
When I see a woman coming down the street with a long skirt and her hair done up neatly in the back and a decent looking dress on,
Ninapomwona mwanamke akishuka mtaani amevaa sketi ndefu na nywele zake zimetengenezwa vizuri huku nyuma na amevaa gauni linaloonekana la heshima.
and I see another young lady, maybe the same age with a little pair of shorts on.
Kisha ninamwona msichana mwingine, labda umri huo huo, amevaa maskini kaptura, huenda akawa kwa sura mrembo mara mbili ya huyo mwanamke mwenye nywele ndefu kulingana na mtazamo wa ulimwengu.
She may be in looks twice as pretty as the woman with the long hair, according to the looking of the world. But I take my side with that girl that's dressed like a Christian,
Lakini nitasimama na msichana huyo aliyevalia kama Mkristo.
though they'd be laughing at her and calling her a fanatic, yet I take my side.
Ingawa watakuwa wakimcheka na kumwita mlokole, hata hivyo nitachukua msimamo wangu.
She might not be as pretty as the other girl features me, but she sees something.
Huenda asiwe mrembo kama huyo msichana mwingine kimaumbile, lakini yeye anaona kitu fulani.
By faith, she sees him who is invisible, who is guiding her life.
Kwa imani anamuona yeye yule asiyeonekana ambaye anayaongoza maisha yake.
When I see the man on the job being called deacon or a preacher or a fanatic, because he refuses to smoke and to drink beer and to go to dances like the rest of us, and he's called a fanatic.
Ninapomwona mtu kwenye wajibu wake akiitwa shemasi Ama mhubiri ama mlokole kwa sababu anakataa kuvuta sigara na kunywa pombe na kwenda kwenye madansi kama hao wengine, naye anaitwa mlokole. Moyo wangu unavutiwa naye.
My heart goes out for him. He is my brother. Down in this Egypt soils that makes our heart long to embrace him, to say, brother, we are pilgrims and strangers of this land, and I long to fellowship with you.
Yeye ni ndugu yangu huku katika udongo huu wa Misri. Hilo linaufanya moyo wetu uwe na shauku ya kumkumbatia na kusema, ndugu, sisi ni wasafiri na wageni wa nchi hii, nami nina shauku ya kushiriki nawe.
Moses had to make a choice, choosing by faith. How many young men would have jumped at the opportunity to becoming the son of Pharaoh's daughter?
Ilimbidi Musa kujichagulia, kuchagua kwa imani. Ni vijana wanaume wangapi wangaliirukia nafasi hiyo ya kuwa mwana wa binti ya Farao?
How many young men would have jumped at the opportunity that Moses had to enjoy all the pleasures and the glamour of the world, to become the king of Egypt,
Ni vijana wanaume wangapi wangeirukia nafasi hiyo ambayo Musa alikuwa nayo, kuzifurahia anasa zote na madoido ya ulimwengu, wapate kuwa mfalme wa Misri, kuwa na ulimwengu mzima chini ya miguu yake.
to have the whole world at his feet? What a foolish thing that the young man of his days must have thought when Moses chose to take his place with the afflicted and suffering people of God.
Ni jambo la kijinga jinsi gani ambalo vijana wanaume wa siku zake hapana shaka waliwazia wakati Musa alipochagua kupachukua mahali pake na watu wa Mungu wanaoteseka na kudharauliwa.
Why did he do it? By faith. When he lifted up his eyes, he looked beyond the glamour of this world.
Kwa nini akafanya jambo hilo? Kwa imani. Hapo alipoyainua macho yake, aliangalia kupita madoido ya ulimwengu huu.
He looked beyond the pleasures of sin. And the Bible said that he endured as seeing him who was invisible.
Yeye aliangalia kupita hizo anasa za dhambi, nayo Biblia ilisema ya kwamba yeye alistahimili kama amwonaye yeye yule asiyeonekana.
By faith, then he made a choice to serve that God regardless of what place.
Kwa imani ndipo akachagua kumtumikia Mungu huyo, haidhuru ni jambo gani lililotukia.
It has not changed. Many of us could go to what we would call a better building.
Halijabadilika. Wengi wetu wangeweza kwenda kwenye lile tungaliliita jengo bora zaidi.
We could enjoy maybe the fellowship and pleasures of sitting in a better pew.
Tungeweza kufurahia labda ushirika na anasa za kuketi kwenye benchi bora zaidi.
We might be more popular to drink and to smoke and to dress and to act like the world.
Huenda tukawa maarufu zaidi kunywa pombe na kuvuta sigara na kuvalia na kutenda kama ulimwengu.
But what's the matter? You've lifted up your eyes, and by faith you see him who is invisible, and have took your stand with the rejected and so-called holy rollers of the day.
Lakini kuna shida gani? Umeyainua macho yako na kwa imani ukamwona yeye yule asiyeonekana, na umechukua msimamo wako pamoja na waliokataliwa na wanaoitwa watakatifu wanaojibingirisha wa siku hizi.
For by faith we see him who is invisible.
Kwa kuwa kwa imani tunamwona yeye yule asiyeonekana, tukichagua maudhi na mateso.
Choosing to suffer the persecutions and the afflictions. I wouldn't say to people that they should choose to be afflicted.
Nisingewaambia watu kwamba wanapaswa kuchagua kuteswa. Sisemi kwamba mnapaswa kuchagua mateso.
I don't say that you should choose suffering. It would not be a human thing to do.
Hilo lisingekuwa ndilo jambo la kibinadamu kufanya.
But if suffering lays in the path of duty, then let's take it as it comes.
Lakini kama kuteseka kuko kwenye njia ya jukumu lako, basi hebu na tukabiliane nako vile kunavyokuja.
I don't want you to do something for somebody to make fun of you.
Sitaki ufanye jambo fulani ili mtu fulani akudhihaki.
I wouldn't want you to say different things that I belong to a church that doesn't believe in so and so in the world and things like that, just to get people to make fun of you.
Nisingekutaka useme mambo tofauti ya kwamba mimi ni mfuasi wa kanisa ambalo haliamini hili na hili ulimwenguni na mambo kama hayo, kuwafanya tu watu wa kudhihaki.
You're bringing that on yourself.
Unajiletea hayo mwenyewe.
I wouldn't say for you to get out here party on and do something that was radical.
Nisingekuambia utoke hapa nje na kupiga makelele na kufanya kitu ambacho kilikuwa ni cha msimamo mkali.
I wouldn't want you to do that so that somebody would say that you are a fanatic.
Nisingekutaka ufanye hivyo kusudi mtu fulani aseme kwamba wewe ni mlokole.
You bring that on yourself.
Unajiletea hilo mwenyewe.
But if it lays in the path of your duty toward God, let the world say what they want to say.
Lakini ikiwa kwenye njia ya jukumu lako kwa Mungu, acha walimwengu waseme wanalotaka kusema. Wewe endelea kuishi. Unafanya chaguo.
You make a choice.
Kila mwanamume na mwanamke hana budi kufanya hili.
Every man and woman has to make. What if Pharaoh could have saw what Moses saw?
Vipi kama Farao angaliona yale Musa aliyoona?
He saw the sufferings of He knew what the price was to pay, but by faith he chose it rather than to have the pleasures of sin.
Yeye aliyaona mateso ya hao watu, alijua gharama aliyokuwa alipe, bali kwa imani alichagua hayo kuliko kupata anasa za dhambi.
There's maybe a little young lady sitting here, a glamorous young women.
Kunao labda maskini wasichana wadogo wanaoketi hapa kama wasichana wadogo wanaomeremeta.
The world would like to say to you, do thus and thus.
Ulimwengu ungetaka kuwaambia, fanya hivi na hivi, wewe ni mrembo, mwili wako umeumbwa kirembo sana, inakupasa kuuanika huo.
You are beautiful. Your body is so pretty shaped. You should show that. But my sister, raise up your eyes and look beyond that.
Lakini dada yangu, inua macho yako na kuangalia kupita hayo kwake yeye aliyesema ni chukizo kwa mwanamke kuvaa mavazi ya mpasayo mwanamume.
If the man of the people in your community, if the women that you associate with,
Kama wanaume wa watu katika jamii yako, kama wanawake unaoshirikiana nao walisema ikate hiyo nywele ndefu, ingekuwa ni baridi kidogo, ingekuwa hivi vile ama vinginevyo, ama ingekufanya bora zaidi. Usisikilize hilo. Wewe inua macho yako na kwa imani umwone yeye aliyesema nywele za mwanamke ndizo fahari yake, naye hatazikata. Kama wakisema lingekuwa maarufu, utasimama vema zaidi kazini mwako ama kwa bosi wako kama ukinywa kileo. Kama ungevuta sigara kama hao wanawake wengine, ungetambulikana vizuri zaidi katika ujirani wako. Kwa imani yainue macho yako umwangalie yeye yule aliyesema, utie mwili huu najisi, nami nitauangamiza. Kwa imani tunayaamini mambo hayo. Sio kitu ulichokiona, ni kitu unachokiamini. Kwa imani Musa alifanya. Na katika safari hii ya imani unakuja wakati hapana budi pawe na chaguo. Lutu alifanya kosa hilo la kusikitisha tunalolifanya. Mara nyingi tunachagua kwa wema wetu wenyewe. Tunachagua vitu ambavyo vingekuwa bora zaidi. Wakati mwingine kukitokea ugomvi kidogo kanisani, halafu mtu fulani aseme, vema, shemasi ama mchungaji yuko upande huu. Usiangalie hilo, angalia kilicho haki. Ondoa kitu hicho na uwapatanishe. Huo ndio utaua. Kunalo chaguo, nasi tunajichagulia. Tunachagua kitu ambacho ni cha manufaa kwetu. Lakini Musa alichagua mateso na dhihaka apate kutembea pamoja na watu wa Mungu. Wazia jambo hilo sasa, lisikilizeni. Alichagua mateso ya watu wa Mungu na kuyahesabu hazina kuu zaidi, kwa kuwa alistahimili akimwona yeye yule asiyeonekana.
Now, Lot one time had to make a choice.
Sasa Lutu wakati mmoja ilibidi afanye chaguo, na huenda ikawa asubuhi ya leo kwamba kutakuwako na wanaume na wanawake walioketi hapa mtakaofanya chaguo lenu la mwisho. Wewe leo uko jinsi ulivyo kwa sababu miaka kadhaa iliyopita ulichagua kuwa kile ulicho sasa. Halafu kile unachochagua sasa kitaamua kile utakachokuwa miaka 5 kuanzia leo. Miaka 5 kuanzia leo huenda ukawa missionari. Miaka 5 kuanzia leo huenda ukawa Mkristo mashuhuri. Ama miaka 5 kuanzia leo huenda ukawa katika kuzimu kwa sababu ulifanya uamuzi mbaya. Miaka 5 kuanzia leo huenda utakuwa ukisafisha mahali pa kutemea mate kwenye baa. Miaka 5 kuanzia leo huenda ukawa kahaba mtaani. Ama huenda ukawa ni mwanamume ama mwanamke ambaye ana sifa njema kwa jamii yoyote kwa sababu ya chaguo lako la Kristo. Miaka 5 kuanzia leo huenda ukawa utukufuni, umeondoka katika unyakuo kwa sababu ulifanya chaguo leo. Lakini huna budi kuchagua, na usiangalie unayoona, chagua yale unayoona kwa imani. Hicho ndicho kitu pekee kitakachojalisha, ni kile unachochagua kwa imani. Lutu, kwa kuwa ilimbidi kufanya chaguo, Ibrahimu alimpa Lutu chaguo lake, naye Mungu hukupa chaguo lako. Chagueni hivi leo yule mtakayemtumikia. Katika bustani ya Edeni kulikuwako na mti wa maarifa na mti wa uzima. Mwanadamu alipewa majaliwa ya kuchagua wowote aliyopenda, na ndivyo ilivyo leo. Unapewa majaliwa yako kama wenye hiari ya kujichagulia, kuchagua chochote unachotaka kuchagua. Ushauri wangu kwako ni usiangalie mambo ya kisasa yanayokuzunguka na umaarufu na uvutio ambao wewe ungeweza kuwa nao, bali chagua hasa kwa imani yeye aliyeitoa hiyo ahadi ya kwamba siku moja yeye atakuja na kusahihisha makosa yote, kisha atakupa uzima wa milele na kukufufua. Haijalishi kama utachukua njia iliyodharauliwa pamoja na wachache wa Bwana, fanya chaguo hilo. Kukiweko na matatizo karibu nawe, kukiweko na matatizo nchini, kukiweko na matatizo kanisani, kukiweko na matatizo nyumbani, haijalishi yalipo, fanya chaguo lako.
Kwa imani nitamtumikia Mungu.
I'll humble my heart in His presence.
Nitaunyenyekeza moyo wangu mbele zake, nitashika njia pamoja na watoto wa Mungu. Ninawaona wamedharauliwa na kukataliwa na kusukumwa nje na kudhihakiwa, bali ningali nitashika jukumu langu. Nitakaa karibu tu, ndipo wakati watakapolia nitalia pamoja nao, na wakati kukiwako na huzuni nitahuzunika pamoja nao. Jinsi wanavyoishi nitaishi, kama vile Naomi alivyosema, ama Ruthu alivyomwambia Naomi, njia zako ziwe njia zangu, njia zangu ziwe njia zako. Mahali unapoishi nitaishi, uendako nitaenda. Mungu unayemtumikia atakuwa ndiye Mungu wangu.
Take that choice, though it pulls the very skin off of your conscience.
Fanya chaguo hilo, hata ikichuna ngozi yenyewe ya dhamira yako ya kufikiria kwamba wewe ni mtu mashuhuri. Jichune ngozi kabisa na ushike njia pamoja na wachache wa Bwana waliodharauliwa, na ukae mwaminifu kwenye huduma ya utumishi na kwenye jukumu lako.
Lot looked around, he said, I got a choice. And he looked
Lutu aliangalia kila mahali akasema, ninalo chaguo. Naye akaelekeza macho yake Sodoma, akaona mbuga zilizojaa nyasi zilizokuwa nzuri kushinda zile Ibrahimu alizoona na mahali Ibrahimu alipokuwa. Aliona nafasi ya kuwalisha ng'ombe wake, awe na ng'ombe wanono na bora zaidi.
I hope I'm not hurting anyone's
Ninatumaini siudhi hisia ya mtu yeyote, lakini huo umekuwa ndio msimamo wa wahubiri wengi kupita kiasi, kupatana pamoja na Injili, wakidhania ya kwamba wanapata fedha nyingi zaidi kutoka kwake. Tikiti ya posho.
I'd rather live in the barren land.
Afadhali niishi katika nchi kavu, nile ninywe maji kutoka kwenye tawi na kula biskuti kavu, kuliko kupatana juu ya imani yangu katika neno la Mungu aliye hai. Nitashika njia yangu. Baadhi yao walisema, Bili, mkutano wako una shida gani? Kwa kuwa kuna Wapentekoste wengi kupita kiasi mle. Mhudumu mashuhuri sana wa kimadhehebu alisema hivyo. Nikasema, hivi dhehebu lako litaudhamini mkutano wangu?
Not long ago,
Sio muda mrefu uliopita, katika gazeti la Look, ninaamini, kulikuwako na makala, naye mwandishi akasema pale, akazungumza kuhusu Wapentekoste, akasema kanisa la Kipentekoste ndilo kanisa linalopanuka upesi kuliko yote ulimwenguni siku hizi. Kwa nini? Ni kwa sababu wanaume na wanawake wameyainua macho yao na kuangalia mbali sana. Naye huyo mwandishi pia akawapongeza Wapentekoste. Lo, hakika yeye alisema kulikuwako na baadhi yao walioshika msimamo mkali na kadhalika, lakini Methodisti inaabudu kanuni ya imani, wanamwabudu Mungu kwa kanuni ya imani. Baptisti inafanya vivyo hivyo na Wapresbiteri, lakini Mpentekoste huabudu kwa Biblia yake.
By faith we see the promise.
Kwa imani tunaiona ile ahadi. Nitachukua msimamo wangu pamoja nao, haidhuru wanadharauliwa jinsi gani, mimi ningali ni mmoja wao. Ingawa huenda wakadhihakiwa na kuwa na mema na mabaya yao kama vile Israeli walivyofanya, kamwe sitapenda kusimama na manabii wa uongo kando ya kilima Balaamu na kujaribu kulaani kile Mungu amebariki, kwa sababu kwenye kambi hiyo mna mwamba uliopigwa na dhabihu iliyoloa damu na nguzo ya moto. Haijalishi wako katika kitu gani, kinawaongoza kwenye ushindi, nao hawana budi kuufikia, kwa sababu wao ni watu walioahidiwa wanaotembea kwa imani. Ingawa wao si dhehebu, walikuwa ni wazururaji kote, na ndivyo walivyo watu wa Mungu. Lakini ninataka kushika njia yangu pamoja nao, nijiunge nao katika viwango vyao, si katika dhehebu lao, bali katika ushirika wao katika mambo ya Roho wa milele wa Mungu, ambapo kwa imani nimepokea ubatizo wa Roho Mtakatifu. Mungu na anisaidie daima kuwa na msimamo huo.
Notice, as they moved on, we find that Lot
Angalieni, wakati wakiendelea, tunaona ya kwamba Lutu aliona nafasi nyingi za kupata ng'ombe wanono. Wengi wanaona nafasi nyingi za pochi nono. Wengi huona nafasi za hadhi bora ya kijamii.
He saw the possibilities.
Aliona uwezekano wa dola chache za ziada. Aliona uwezekano wa kuwa meya wa mji, akiwa ni mgeni na mtu mwerevu sana kama alivyokuwa. Labda nitakuwa mtu mkubwa sana wa mjini.
He saw the possibilities because they were laying before him.
Aliona uwezekano kwa sababu zilikuwa zimewekwa mbele zake, lakini hakuona ule moto uliokuwa uangamize nchi. Yeye hakuridhika kwamba hiyo nchi ilikuwa imejaa dhambi na ilimbidi Mungu kuiangamiza. Na leo hii watu hujaribu kujiridhisha kwa kusema hivi, wewe, nitasema, je, wewe ni Mkristo? Wanasema mimi ni Mmarekani. Hilo halina uhusiano nalo zaidi ya kujaribu kumwambia kunguru kwamba alikuwa ni chura. Halina uhusiano wowote nalo. Itaangamizwa kwa sababu Mungu ni mwenye haki, na kama Marekani ikipita na dhambi zake, Mungu mtakatifu aliye mkuu na mwenye haki atawajibika kuifufua Sodoma na Gomora na kuwaomba msamaha kwa kuwateketeza kwa sababu ya dhambi yao, kama akituacha tupite nayo.
If he lets you get to heaven on your injustice works, he'll have to raise up Ananias and Sapphira and give them
Kama akikuruhusu kuingia mbinguni kwa kazi zako mbovu, itambidi yeye kumfufua Anania na Safira na kuwapa nafasi nyingine. Hakika angefanya hivyo, lakini yeye ni mwenye haki. Anania aliona fedha zake, Petro akamwona Kristo. Lo, jamani, Lutu hakuona maangamizi ya watoto wake mahali pale. Wengi wenu siku hizi mnaoshikilia karibu na maskini kanuni hizi za imani na kadhalika, hamuoni ule uhalifu wa vijana na maangamizi ya watoto wenu. Humwoni binti yako katika nyumba ya ukahaba, humwoni mwanao mlevi ama kwenye meza ya karata mahali fulani,
Because she's well watered in sin.
kwa sababu yeye ana maji tele na dhambi haiguswi.
He didn't see his
Hakumwona mke wake mkubwa wa mashirika yote akigeuka kuwa nguzo ya chumvi wakati akiangalia.
He didn't see him escaping only by the edge.
Hakumwona akiponea chupuchupu kwenye mji mdogo mahali fulani kuyaokoa maisha yake. Hakuona hilo kwa sababu alitazama tu alichoona mbele zake.
But Abraham, he didn't notice the well.
Lakini Ibrahimu hakuitazama hiyo nchi yenye maji tele, kwa kuwa aliyainua macho yake akaona kesho, kwa kuwa ye angerithi vitu vyote.
The real Christian today lifts up his
Mkristo halisi leo hii huinua macho yake na kuona ahadi ya Kristo. Heri wenye upole, kwa kuwa watarithi vitu vyote, watairithi nchi.
The real Christian by faith.
Mkristo halisi kwa imani huangalia juu na kuona hayo.
He lifted
Mwite utakalo, yeye aliinua macho yake.
And when he did
Ndipo wakati alipofanya hivyo, Mungu alisema, Ibrahimu, tembea kote katika nchi yote ni yako.
Abraham did
Kwa imani Ibrahimu alifanya jambo hili, imani ile ile aliyokuwa nayo Musa. Iliandikwa na mfafanuzi mmoja aliyesema haya, nilifikiri yalikuwa ndiyo maneno ya kupendeza kuliko yote, kwamba Musa aliyachukua mambo ya ulimwengu yaliyo bora kuliko yote na kuyaweka kwenye mizani, na mambo ya dini yaliyo mabaya kuliko yote akayaweka kwenye mizani. Ndipo mambo ya dini yaliyo mabaya kuliko yote yakashinda mambo ya ulimwengu yaliyo bora kuliko yote. Ndivyo ilivyo siku hizi, ya kwamba kama tukiitwa chochote tunachotaka kuitwa, walokole ama waponyaji wa kiungu ama mtakatifu anayejibingirisha ama chochote wanachotaka kutuita, kibaya kuliko vyote tulicho kitashinda kilicho kizuri kuliko vyote ulimwengu unachoweza kutoa.
You want to be called old-fashioned.
Hutaki kuitwa wa mtindo wa kale, mzee mjinga, mlokole.
Outweigh the best thing that the devil
Itashinda kilicho bora kuliko vyote ibilisi alichonacho cha kukupa. Hakika itashinda.
Moses
Musa alihesabu kushutumiwa kwa Kristo.
reproach of Christ.
Alimwona Kristo kimbele.
Saw Christ.
Baadaye alinena baadhi ya maneno ya kuvutia sana kumhusu yeye. Mnaona, Bwana Mungu wako atakuondokeshea nabii kama nilivyo mimi.
He knew he
Yeye alijua, alitangulia kumwona, naye akahesabu kushutumiwa kwake kwani utajiri mkuu kuliko madoido ya ulimwengu. Rafiki Mkristo, leo hii hivi huwezi kufanya hivyo na madoido yote na kupendwa sana na watu wa ulimwengu. Kwa imani tunamwona yeye aliyeahidi, na yaliyo mabaya kuliko yote ya kanisa siku hizi katika hali yake yote, hata hivyo hayo yatashinda kila kitu ibilisi anachoweza kukupa. Kama tumevurugika, kama tumevunjika vipande vipande, kama tumechanganyikiwa na kutengana katika madhehebu na ulokole, itashinda chochote ibilisi anachoweza kukupa bila shaka.
He esteemed the reproach of Christ.
Yeye alikuhesabu kushutumiwa kwa Kristo kuwa ni utajiri mkuu kuliko hazina zote za Misri.
Then he had to do something. He forsook Egypt.
Ndipo ikambidi kufanya jambo fulani, akaacha Misri.
Oh, I love that word.
Lo, ninalipenda neno hilo, akaacha Misri.
He forsook Egypt.
Mnaona, alikuwa akiangalia kupitia dirisha lile lile, bali alikuwa akiangalia tofauti na Farao.
He was looking through the same window. He was looking different from Pharaoh. What if Pharaoh would have seen his end? What if Pharaoh would have seen his nation drowned?
Vipi kama Farao angaliuona mwisho wake?
Moses saw it.
Vipi kama Farao angaliliona taifa lake likizamishwa? Musa aliliona.
How? By science?
Vipi? Kwa sayansi?
By faith, Moses saw it.
Kwa imani Musa aliliona. Kila kitu alichofanya kilikuwa ni kwa imani, kwa sababu Mungu alimwahidi Ibrahimu baba yake kwamba yeye angelizuru taifa hili baada ya miaka 400 naye angewatoa.
Everything that he did was by faith. Because God promised Abraham, father, that he would visit this nation after 400 years and would bring him out. And by faith, Moses received the word that God said.
Basi kwa imani Musa aliamini neno ambalo Mungu alisema, naye akajua mwenyewe kama kwa imani alikuwa kiongozi aliyechaguliwa kuwatoa.
He knowed himself then by faith to be the chosen leader.
Yeye alijua mahali alipokuwa.
He knew where he was. He took his place in the slime pits as a mud dauber,
Alichukua mahali pake kwenye yale mashimo ya kinamasi kama mkanyaga matope na kuhesabu kushutumiwa kwa Kristo kuwa ni utajiri mkubwa kuliko kuketi kwenye kiti cha enzi cha Misri.
counting the reproach of Christ greater riches than to sit on the throne of Egypt. He never just said, I sympathize with him.
Alichukua, kamwe yeye hakusema ninawahurumia.
He took their place and went with them.
Alichukua mahali pao na kuambatana nao. Utukufu kwa alipachukua mahali pao, tuliambatana nao.
He took their place. We went with them. No one of the inspired writers said, I'll take the way with the Lord.
Si ajabu yule mwandishi aliyevuviwa alisema, nitashika njia na wachache wa Bwana waliodharauliwa.
Started with Jesus. I'm going through.
Nimeanza pamoja na Yesu, sasa ninapita.
I'm on my way to Canaan's land.
Niko njiani nikienda zangu kwenye nchi ya Kanaani.
Sure.
Hakika
Moses, it was said by one that Moses had rather, when he could have been the son of Pharaoh and had the glamour of the world, he'd rather be a son of Abraham than to be the son of Pharaoh.
Musa, ilisemwa na mtu mmoja kwamba afadhali Musa, wakati yeye angalikuwa mwana wa Farao na alikuwa na urembo wa ulimwengu, afadhali awe mwana wa Ibrahimu kuliko kuwa mwana wa Farao. Mwana wa Ibrahimu aliyedharauliwa kuliko kuwa mwana wa Farao mfalme.
The son of Abraham the despised than to be son of Pharaoh the king. I'd rather be the son of the Lord Jesus and his fellow servant.
Afadhali niwe mwana wa Bwana Yesu na mtumishi mwenzake na kupachukua mahali pangu pamoja na watu wa ulimwengu huu waliokataliwa kuliko kuwa rais wa hii Marekani kuu, ama kuwa Elvis Presley ama Pat Boone ama yeyote unayetaka kumfanya.
Take my place with the rejected people of this world and to be president of this great United States of America. Or to be an Elvis Presley or a Pat Boone or whoever you make it. I'll take my way.
Nitaichukua njia yangu. Wasichana wanapaswa kuichukua njia yao badala ya kuwa Mary Pickford ama bingwa fulani mashuhuri wa sinema, msichana fulani mwenye ubembe.
Young ladies ought to take their way instead of being a Mary Pickford or some great movie star, some glamour girl. Take your way with the Lord.
Shika njia yako pamoja na wachache wa Bwana waliodharauliwa.
I'd rather be a preacher in the pulpit preaching the unsearchable riches of Christ than to be a Hollywood movie star or the famous person on the earth.
Afadhali niwe mhubiri mimbarani nikihubiri utajiri wa Kristo usiotafutika kuliko kuwa bingwa wa sinema wa Hollywood ama mtu aliye mashuhuri kuliko wote duniani.
If I had to eat meat or beg or whatever I have to do, I'll take my way with the Lord's people.
Kama ilinibidi kula haba, kuombaomba ama chochote kilichonilazimu kufanya, nitashika njia na watu wa Bwana.
By faith I do that.
Kwa imani ninafanya hivyo.
I've been offered opportunities, but by God's grace, I still see by faith.
Nimepewa nafasi nyingi, lakini kwa neema ya Mungu ningali ninaona kwa imani.
By faith I can see very far.
Kwa imani ninaweza kuiona kwa mbali, naye Baba yetu anangojea njiani kutuandalia makazi kule.
And our Father waits over the way to prepare us a place.
Mtu mmoja wa kodi ya mapato alisema hivi majuzi, kwa nini ukaiweka nyumba yako rehani kwa kanisa hilo?
He said today, why did you turn your home to that church? What made you give a $25,000 home to that little old rubbish-looking tabernacle?
Kwa nini kutoa nyumba yenye gharama ya $25,000 kwa maskini ile maskani inayoonekana kama takataka?
I said, it wasn't the church I did it. It's the people that's there.
Nikasema, sikufanya hivyo kwa kanisa, ni kwa hao watu walio huko. Sina yoyote ya mali ya dunia hii.
I have nothing of this world's goods.
Kila hela ya pesa nilizowahi kuchukua imerudishwa kwa kanisa hili.
Every penny of money I ever took turned to the church.
Kwa nini?
Why? My faith is on God and not on the things.
Imani yangu iko katika Mungu na si katika mambo ya ulimwengu huu. Upendo wangu uko juu, nami ninaamini nyote ndivyo mlivyo, kama mko sawa na Mungu.
Affections are above, and I believe you all are the same if you're reconciled. It's true that you are.
Ni kweli kwamba ndivyo mlivyo.
We by faith receive.
Sisi kwa imani tunapokea.
We by faith believe God.
Sisi kwa imani tunamwamini Mungu.
Moses, he had to make a choice.
Musa ilimbidi kufanya chaguo.
And then he had to, after making a choice, he had to fight the faith then.
Ndipo basi ilimbidi, baada ya kufanya chaguo, ilimbidi kuipigania imani wakati huo, kwa kuwa hakuiogopa ghadhabu ya mfalme.
For he feared not the wrath of the king.
Sasa kibinadamu, yeye alikuwa na haki ya kuiogopa ghadhabu hiyo.
Now, humanly, he had a right to fear the wrath. He had a right to fear the wrath of the king, but he didn't.
Alikuwa na haki ya kuiogopa ghadhabu ya mfalme, bali hakuiogopa.
He did not do it because he had a job to do, and he was in the line of duty, and he didn't care what the king said about it.
Hakufanya hivyo kwa sababu alikuwa na kazi ya kufanya, naye alikuwa kwenye jukumu lake. Wala hakujali yale mfalme aliyosema kulihusu.
He took his way just the same.
Alishika njia yake vile vile tu. Sasa Farao hakika wakati anapoona ameshindwa, yeye alitaka kumpa Musa na wale watoto.
Now, Pharaoh, of course, when he sees he's defeated, he wanted to give Moses and the children. He said, all right, I'll tell you what I'll do.
Akasema, vema, nitakwambia yale nitakayofanya.
You all just stay in the land and go out and sacrifice to your God.
Ninyi nyote kaeni tu nchini na mtoke muende mkamtolee Mungu wenu dhabihu.
That's the way the devil works.
Hivyo ndivyo Ibilisi anavyofanya kazi.
Lo, mnaweza kuwa wa kidini.
Oh, you can be religious. Don't you go over and join some church?
Kwa nini msiende na kujiunga na kanisa fulani?
You don't have to do all these things. A man says to his wife, his wife says, husband, I got saved.
Haiwabidi kufanya mambo haya yote. Mtu anamwambia mkewe, mke anasema, mume wangu, niliokoka, hakuna tena rangi ya makucha ama rangi ya midomo na kadhalika.
No more manicure, No more this, no more parties, no more of these society things. I'm out of it.
Hakuna haya tena, hakuna karamu tena, hakuna mambo haya ya vyama vya kijamii tena.
I'll put my time to reading the Word, taking care of
Nimeachana nayo. Nitaweka wakati wangu katika kulisoma neno, kuishughulikia nyumba. Sasa angalia mpenzi, wewe unaweza kuwa wa kidini sawa.
Now look here, you can be a religious all right. Now look, you go here, you got the wrong church. No, you're in the right one.
Sasa angalia wewe nenda huku, una kanisa baya. La, hapana, uko katika la kweli. Kama una mhubiri atakaye kuhubiria hayo, unapaswa kukaa nayo.
You got a preacher preach that to you, better stay with it.
Tafuta kote katika maandiko uone kama hiyo ni kweli.
Search back through the scriptures and find out that's right.
Lo, kasema nenda huku, haiwabidi kufanya hayo huku.
Oh, said go over here. They don't have to do that over here. They don't do this over here.
Mnaona, hawafanyi hivi huku.
That's why it just goes so far.
Hivyo ndivyo, nenda tu umbali huo.
But he don't want you to get out of the land. That's the way the devil does.
Bali yeye hawataki mtoke nchini.
He don't want you to get out of the things of the world, just bring the world in with the church.
Hivyo ndivyo Ibilisi afanyavyo. Yeye hataki mtoke kwenye mambo ya ulimwenguni, kuingiza tu ulimwengu pamoja na kanisa. Hivi majuzi nikishuka kuja barabarani, niliifungua redio yangu na kulikuwako na wimbo, nami nikaendelea kusikiliza.
The other day, coming down the road, I turned on my radio, and there was a song, and I kept listening. And I had to take another song through before I could tell whether it was absolutely a religious song or the devil is trying to bring down the things of God to the level of the world.
Ndipo ikanibidi kuchukua karibu wimbo wote kabla sijaweza kujua kama ulikuwa kabisa ni wimbo wa kidini ama Ibilisi akijaribu kuyashusha mambo ya Mungu kufikia kiwango cha ulimwengu.
You can't do that. God keep mercy.
Huwezi kufanya hilo. Mungu turehemu.
I don't care how many albums Elvis Presley writes of all the good religious songs, he's still possessed of the devil.
Sijali ni albamu ngapi Elvis Presley ataandika za nyimbo zote nzuri za kidini, angali amepagawa na pepo.
He sent more children to hell than all the moons I know of in all the world.
Yeye aliwatuma watoto wengi zaidi kuzimuni na shughuli zote ni juazo ulimwenguni kote siku hizi. Pat Boone na hao wengine, yeye alikuwa mfuasi wa Church of Christ na Elvis Presley Mpentekoste.
Pat Boone and the rest of them, the Church of Christ, Elvis Presley, Pentecostals, they're Judas Iscariot in the form of those people.
Hao ni Yuda Iskariote katika mfano wa watu hao. Ibilisi anajaribu kuleta mambo makubwa ya Mungu kusudi waweze kuyachanganya hapa chini.
The devil trying to bring the high things of God so that they can mix them down here. The people won't look up above this.
Watu hawataangalia juu ya hili, wanaangalia tu hapa.
They just look at what's all the same.
Kasema, vema, yote ni sawa.
It isn't the same. Get out of the land.
Si sawa, ondokeni kwenye hiyo nchi. Kasema, mnaweza kwenda siku chache tu, nanyi nendeni mkakae nchini.
Said you can just go a few days and you go stay in the land. Sure, you know they'd be back. Then he found out that wouldn't work, so he thought something different.
Hakika ye alijua wangerudi.
He said, I'll tell you what you do.
Ndipo akakuta kwamba hilo lisingefanikiwa.
You go on out anywhere you want to go.
Kwa hiyo akawazia jambo lingine.
But you leave all your wives, all your children, and all your cattle back here.
Akasema, nitawaambia la kufanya. Nyinyi nendeni popote mnakotaka kwenda, bali muwaache wake zenu wote, watoto wenu wote na ng'ombe wenu wote huku.
You leave them here and you go out, because he know they had possession back there that would lure them back.
Waacheni hapa nanyi muende. Maana yeye alijua walikuwa na mali huko nyuma ambayo ingewashawishi kurudi. Na hivyo ndivyo Ibilisi anavyokuambia.
That's what the devil says to you.
Mradi tu unaacha baadhi ya mambo ya ulimwengu yakining'inia juu yako.
As long as you leave some of the things the world hang on you, you still want to smoke, you want to drink, you want to dress like the world.
Ungali unataka kuvuta sigara, unataka kunywa pombe, unataka kuvalia kama walimwengu.
That's as good as the devil wants.
Hivyo ndivyo Ibilisi anavyotaka. Ninasikia mengi sana kuhusu kurudi nyuma.
I hear so much about backsliding. I don't believe there's much backsliding as people think they are.
Siamini kuna kurudi nyuma kwingi kama vile watu wanavyodhania kunako.
They just leave too many possessions in Egypt to lure them back.
Wanaacha tu mali nyingi kupita kiasi Misri kuwashawishi warudi.
That's all. Backsliding are not what they say it is.
Hivyo tu. Kurudi nyuma si vile wanavyosema kulivyo.
You left too much of the world back there that lures you.
Uliacha mengi sana ya ulimwengu kule nyuma ambayo yanakuvutia. Ndugu, nakwambia, Israeli walipokuwa tayari usiku wa manane, walikuwa na kila kitu walichokuwa nacho katika ulimwengu huu kimepakiwa na tayari kuondoka.
Brother, I tell you, when Israel got ready at midnight, they had everything they had in this world packed up and ready to go. God send us revival like that.
Mungu na atutumie uamsho wa namna hiyo. Tuandae kila kitu na tuwe tayari kuondoka.
We pack up everything and get ready to go. The midnight cry's coming.
Kelele za usiku wa manane zinakuja.
Go ye out to meet him.
Tokeni mwende kumlaki.
You better have everything packed up.
Afadhali uwe umeandaa kila kitu. Afadhali msiwe na chochote ulimwengu huu kuwavuta nyuma, kamba zozote za kuwashikilia chini.
Better not have nothing in this world luring you back, any strings to hold you down. Pack up, let's get ready, we're going.
Jitayarishe, hebu tuwe tayari, tunaondoka. Nanyi mwajua nini?
And you know what? I tell you, they were so true to God till Pharaoh got so excited at midnight, he said, get out!
Nawaambia, walikuwa wakweli sana kwa Mungu, hata Farao akasisimkwa sana usiku wa manane, akasema, ondokeni, ondokeni, mshike njia, chukweni kila kitu mlicho nacho muende.
Get out and get going, take everything you got and go.
Nina furaha sana kwamba mtu anaweza kuishi karibu sana na Mungu hata Ibilisi asijue la kufanya naye.
I'm so glad that a man can live so close to God till the devil don't know what to do with him. Get out, get going.
Hiyo ni kweli. Ondokeni, shikeni njia, mtiini Mungu kwa imani.
Obey God by faith. He saw the promise.
Je, aliiona ile ahadi? Wakanyaga matope ama si wakanyaga matope, alichukua njia yake na wachache wa Bwana waliodharauliwa.
Mud dauber or no mud dauber, he taken his way with the Lord's despised few. Pharaoh said, take all you got, get out of here.
Farao akasema, chukueni yote mlio nayo muondoke hapa, sijui la kufanya na nyinyi.
I don't know what to do with you. He was so true to God by faith. Faith will work miracles if you'll stay true to Him.
Je, alikuwa mkweli sana kwa Mungu kwa imani. Imani itafanya miujiza ikiwa utadumu mwaminifu kwa Mungu.
By faith we see Him.
Kwa imani tunamuona yeye. Wakati wetu umekwisha, tumepitisha wakati. Bali kwa imani asubuhi ya leo, inueni macho yenu, msiangalie yaliyo karibu nanyi, ulimwengu huu wa kisasa, bali tazameni mkamwone yeye yule aliyetoa ahadi.
But by faith this morning, lift up your eyes. Don't see what's around you, this modern world, but look and see Him who give the promise.
Biblia ilisema hatuoni mambo yote kikamilifu sasa, bali tunamuona Yesu.
The Bible said we don't see all things perfectly now, but we do see Jesus.
Muangalieni yeye asubuhi ya leo, nazo njia zenu zitabadilika.
And your ways will be Bow our heads just a moment for a word.
Tunapoviinamisha vichwa vyetu kwa muda kidogo tu kwa ajili ya maombi.
May the Lord add his blessings.
Bwana naongeze baraka zake kwenye ujumbe. Wazia moyoni mwako sasa, hivi umekuwa ukiviangalia vitu vya ulimwengu?
Think in your heart now. Have you been looking on the things of the world? By faith, do you
Kwa imani unamuona Yesu?
Are you looking at popularity, your church?
Unaangalia umaarufu wako, kanisa lako, msimamo wako wa kijamii ulivyo na walimwengu?
What's your social standing in the world?
Ama unamuona Yesu ambaye katika huruma alijiweka mwenyewe kwenye mkono wa kulia wa ukuu huko juu, ambaye aliteswa kama mfia imani, mwenye haki kwa wasio haki?
Or do you see Jesus who in pity placed himself at the right hand of the majesty on high, who suffered as a martyr, the just for the unjust? Can't you raise up your eyes and see that tree of life yonder?
Hivi huwezi kuyainua macho yako na kuuona ule mti wa uzima huko ng'ambo?
Then leave this tree of science and knowledge and serve.
Basi achana na mti huu wa sayansi na maarifa, ukamtumikie yeye. Ungetaka kukumbukwa katika maombi kabla sijaomba?
You'd like to be remembered in prayer before I pray.
Inueni mikono yenu kwa ajili ya haja yoyote ambayo huenda unahitaji.
That you might. God bless you.
Mungu awabariki. Anaona mkono wenu nyote. Kama wewe ni mwenye dhambi, inua macho yako na utazame sasa.
If you're a sinner, raise up your eyes and look.
Kama umekuwa asiyejali, kama umekuwa na ugomvi mdogo na vitu vidogo vidogo, inaleta tofauti gani?
If you've been indifferent, if you've had little squabbles and little things, what difference does it make? You're going to die one day.
Utakufa moja ya siku hizi. Siku gani? Labda leo, hujui.
What day? Maybe today.
Saa moja kuanzia sasa, huenda ukawa kuzimuni ama huenda ukawa mbinguni, lakini huna budi kuchagua sasa.
You don't know an hour from now you may be in hell. Or you may be in heaven. But you got to choose now.
Kama kuna kitu chochote maishani mwako ambacho si sahihi, wewe chagua sasa kwa imani.
If there's anything in your life that isn't right, you choose now. By faith. You say, if I can just even with her, if I can even with him, no matter what they do.
Unasema, vema, laiti ningeweza kujilipizia kisasi kwa huyo mama, laiti ningeweza kujilipizia kisasi kwa huyo mwanamume.
Choose life. Choose life.
Haijalishi walifanya nini, chagua uzima, chagua uzima. Kwa kuwa Yesu alisema, kama kutoka moyoni mwako hutamsamehe kila mtu makosa yao, wala Baba yenu aliye mbinguni hata kusamehe.
For Jesus said, if from your heart you don't forgive every person's transgression, neither does your heavenly Father forgive you.
Kwa hiyo kuwa tu karibu hivyo.
So get that close. If there's one ought in your heart against any person, sinner or saint, you're in danger of hellfire.
Ukiwapo na kitu kimoja moyoni mwako dhidi ya mtu yeyote, mwenye dhambi au mtakatifu, uko kwenye hatari ya moto wa jehanamu. Sasa inua macho yako.
Now lift up your eyes. What do you see, your enemy, or do you see your Savior?
Unaona nini? Adui yako? Ama unamuona Mwokozi wako?
What are you looking at?
Unatazama nini asubuhi ya leo? Ikiwa wewe ni mgonjwa naye daktari wako anasema ya kwamba huwezi kupona, inua macho yako msalabani, ambapo yeye alijeruhiwa kwa makosa yetu, kwa mapigo yake tuliponywa.
If you're sick and your doctor says that you can't get well, lift up your eyes to the cross, for he was wounded for our transgressions. With his stripes we were healed. Don't look at what the doctor says. He's working in science. Faith works in the realm of spirit and God. Let us think of these things now while you've raised your hands. God sees.
Usiangalie yale daktari asemayo, yeye anafanya kazi katika sayansi.
Let us pray.
Imani hufanya kazi katika milki ya Roho na Mungu. Hebu tuwazie mambo haya sasa wakati mmeinua mikono yenu. Mungu ameiona. Na tuombe.
Oh, eternal
Ee Mungu wa milele, katika utulivu wa ibada hii sasa, baada ya ujumbe kutolewa, usiache mbegu hizo za neno lako Bwana zianguke penye mwamba.
in the quiet worship, after the message has gone forth, do not let those seeds of thy word, Lord, fall upon stony ground.
Usiuache huu ujumbe Bwana uanguke penye michongoma, miiba, hata shughuli za maisha haya kama ya Lutu ziweze kuusonga, hatimaye uwe umekatiliwa mbali.
Do not let the message, Lord, fall in briars, thorns, that the cares of this life, like Lot, might choke it out in the end, become a castaway. But oh, blessed God, let it fall on good fertile grounds, on penitent hearts, and on mine also, Lord,
Lakini ee Mungu mbarikiwa, jalia uanguke penye udongo mzuri wenye rutuba, kwenye mioyo iliyotubu, na juu ya wangu pia Bwana, ili sote tuweze kuangalia kupitia kioo cha Mungu cha kuangalilia na kuona kanisa la Bwana Yesu lililokataliwa, watu waliokataliwa, njia iliyokataliwa, na jalia tutembee katika njia hii tukufu.
that we all might look through God's glass of looking and see the rejected church of the Lord Jesus, the rejected people, the rejected way. And may we walk in this glorious, as Moses, he didn't know where he was going.
Kama vile Musa, yeye hakujua mahali alipokuwa akienda.
The people didn't know where they were going.
Hao watu hawakujua mahali walipokuwa wakienda.
They didn't know which way to go.
Hawakujua njia ya kupitia, walianza tu.
They just started. And oh Lord God, as this beautiful hymn is being played, by faith we can see that land afar.
Na ee Bwana Mungu, wakati wimbo huu mzuri unapochezwa, kwa imani tunaweza kuiona nchi hiyo kwa mbali. Jalia iwe ni hivi sasa tu kwamba wanaume na wanawake humu ndani hawatawazia yale ulimwengu utakayosema wala vile wanavyoenenda.
Let it be just now that men and women here won't think of what the world's going to say or how they're going. May they just rise in their spirit and go.
Jalia wainuke tu katika roho yao waende.
Moses followed the light,
Musa aliifuata ile nuru, nayo ikamwongoza hadi kwenye nchi ya ahadi, bila kujua mahali alipokuwa akienda, bali alitembea tu katika nuru hadi kwenye ile nchi iliyokuwa nzuri kuliko mchana.
and it led him to the land of promise, not knowing where he was going, but he just walked in the light to that land that was fairer than day.
Tujalie Bwana leo hii kwamba wengi hapa waweze kutembea katika nuru ya maandiko na katika ushirika wa Roho Mtakatifu na pamoja na kanisa, Kanisa mzaliwa wa kwanza, watoto wachanga waliozaliwa upya ambao wamempokea Kristo na wamejazwa na Roho Mtakatifu, wanaongozwa na Roho.
Grant, Lord, today that many here will walk in the light of the Scripture and in the fellowship of the Holy Ghost and with the church, The church, the firstborn, newborn babes that received Christ and been filled with the Holy Ghost, led by the Spirit. May we walk in this fellowship together around the articles of
Jalia tutembee katika ushirika huu pamoja kwenye vitu vya Mungu, tukimtumikia yeye katika ubatizo, katika utii wa kifo chake, kuzikwa na kufufuka.
serving Him in baptism, in obedience to His death, burial, and resurrection.
Jalia tumtumikie katika amri yake, ngojeni Yerusalemu hata mtakapovikwa uweza utokao juu.
May we serve Him in His command, tarry ye at Jerusalem until you're endued with power from on high.
Jalia tumtumikie katika uponyaji wa kiungu tukiwaombea wagonjwa.
May we serve Him in divine healing, praying for the sick.
Jalia tumtumikie katika ushirika, kumega mkate kwa umoja wa moyo, ushirika kwenye neno la Mungu.
May we serve Him in communion, breaking of bread with singleness of heart, fellowship around the Word of God. May we serve Him in all of His divine articles until the land comes in sight.
Jalia tumtumikie katika vitu vyake vyote vya kiungu mpaka nchi hiyo itakapoonekana kwa macho. Tujalie Bwana, yasikie maombi yetu tunapoyakabidhi yote kwako sasa, katika jina la Bwana Yesu.
Grant it, Lord. Hear our prayer as we commit it all to Thee. In the name of the Lord Jesus.
Sasa huku vichwa vyetu vimeinamishwa kwa utulivu, polepole, hebu tuimbe tu wimbo huu.
With our heads bowed, slowly, sing this song. Now this is worship.
Sasa huku ni kuabudu, ujumbe umekwisha.
The message is over.
Mtu yeyote asiondoke, iweni tu kimya na tuabudu.
No one leave. Just be let's worship.
Ujumbe ni wa kusahihisha.
The message is the correction.
Wazia sasa yale umefanya, yale uliyopaswa kufanya, kile kilichokufanya kile ulicho leo hii.
Think over now what you've done, what you should have done, what made you what you are today.
Kinachokufanya uhukumiwe leo hii ni kwa sababu ulifanya kitu fulani jana.
What makes you condemned today is because you did something yesterday.
Itakuwa nini kesho?
What will it be tomorrow? Make it right today and you'll be free tomorrow.
Lisahihishe leo, nawe utakuwa huru kesho. Unaona, huna budi kuchagua.
You must make a choice. How can you do it? By faith.
Unawezaje kufanya jambo hilo? Kwa imani.
I now let loose of everything.
Sasa ninaachilia kila kitu.
I now let loose.
Sasa naachilia, na siku moja ninaenda huko mahali paraha.
And someday I'm going to in the sweet by
Hivi karibuni tutakutana kwenye ile nini nzu.
we shall meet on that.
Mwabudu tu Bwana katika roho yako sasa.
Just worship the Lord in your spirit now.
Mahali paraha,
In the sweet by and by
hivi karibuni tutakutana na kanisa lile lililodharauliwa.
we shall that despised church.
Mazingira magumu, bali tutakutana siku moja.
Hard going, but we'll meet someday.
Kwa Baba yetu mkarimu wa huko juu,
To our bountiful Father,
tutatoa heshima yetu ya sifa
we will offer our tribute of praise
kwa ajili ya karama tukufu ya upendo wake
for the glory of His love and the blessings that crown
na baraka zinazoitukuza nini yetu. Pamoja na wachache wa Bwana waliodharauliwa kwa imani ninachagua.
the Lord despised you. By faith I choose.
Katika mahali paraha, katika mahali paraha, hivi karibuni
We shall meet on
tutakutana kwenye pwani ile nzuri.
beautiful shore.
Hivi karibuni, katika mahali paraha, katika mahali paraha, hivi karibuni
In the sweet by we shall
tutakutana kwenye pwani ile nzuri.
beautiful shore.
Kuna nchi ambayo ni mwabudu yeye tu, huku ni kuabudu.
There's a land that is just worship Him. This is the worship.
Imani ninaweza kuona, kwa imani ninafanya chaguo langu.
Faith, I can see. By faith, I make my choice.
Lo, Baba anangojea.
Oh,
Na waona wote wa Bwana huko ng'ambo, ndugu George, ndugu Seward, watakatifu wote.
here all the Lord's over there, Brother George, Brother Seward, all the saints.
Sisi makao kule.
Us a dwelling place.
Naam Bwana,
Yes, Lord.
mahali paraha, baba yake Howard, Edward, marafiki wote wazee watakatifu walioishika ile njia huko nyuma muda mrefu uliopita.
Sweet Dad, Howard, Edward, all your sainted friends who took the way back under a long time ago.
Katika mahali paraha, naam Bwana, hivi karibuni, hivi karibuni tutakutana kwenye ile pwani nzuri.
Yes, Lord. I we shall on beautiful shore. We shall sing on that oh God, the melodious songs of
Tutaimba kwenye ile nini nzuri. Ee Mungu, nyimbo tamu za waliobarikiwa, utukufu kwa Mungu.
glory to God.
Haitaona huzuni tena, Wala kuhema, wapate baraka ya mahali hapo paraha.
Not a sigh for a blessings of that restful place. In the sweet
Katika mahali paraha, mahali paraha, hivi karibuni tutakutana kwenye nini nzuri.